Kwanza kabisa ni uhakika wa kazi zangu ninazozifanya, lakini pia mapambano yanafanyika. Nadhani nyinyi ni mashahidi wa hili.
Unadhani ambao hawajashiriki walikuwa hawana mapambano au hawana uhakika wa kazi zao?
No, nadhani ni muda. Unajua hivi vitu havijawahi kutokea huku kwetu Songwe. Si unaelewa? Ni mara ya kwanza na vimetokea kwa ukubwa, so watu hawakuichukulia kivile, lakini hii ni heshima kwa sisi wasanii, wapambanaji, watafutaji, ni heshima kubwa sana.
Kaona ule msemo. Yeah.
Leo mimi naibuka na tuzo mbili, sio rahisi kama wengi wanavyofikiria.
Unawaambia nini watu ambao wanakuangalia siku ya leo na jamii kwa ujumla? Unawaambia nini sasa kuhusiana na hizo tuzo ambazo umezipata, lakini pia kwa wale ambao wanatamani kushiriki ila walikosa nafasi au wameshiriki na wamekosa tuzo?
Kikubwa tusichoke kupambana kwa sababu kila jambo lina kusudi. Si unaelewa? Kupata na kutokupata yote ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu hajapata, kuna bidii fulani ya kuiweka katika hustling zake. So hii ina inspire tuendelee kuongeza bidii. Lakini pia na kwa mimi ina maana kubwa sana kwa sababu inaonyesha kile kitu ninachokifanya, it means kinaonekana kwenye jamii. So situacha kupambana. Kama nilivyofanya, nimepiga push up, ile ni ishara ya kwamba mapambano yanaendelea. Sitochoka na nafikiria kuchonga kabati kubwa ambalo litakuwa na tuzo nyingi tofauti tofauti za Tanzania na nje ya Tanzania. So niko tayari kwa vita, kupigana kwa ajili ya kuendelea kuweka heshima ya nyanda za juu kusini na Songwe kwa ujumla na sehemu zote ambazo wanamuona Dinase. Natamani siku moja tuwakilishe Tanzania. Natamani siku moja twende sehemu mbalimbali tuwakilishe, mjivunie na nyinyi kwamba bana, huyu ni msanii wetu, tulimtoa hapa, tumemsogeza na hivi sasa yuko hapa. Kwanza kabisa nataka kwanza mashabiki wajue kuimba tutatoboa sikufanya usanii, niliongea kitu ambacho kiko moyoni mwangu. So kiufupi mimi napambana. So na naamini Mwenyezi Mungu amtupi mtu ambaye anapambana. Kwanza na wapatano wanangu wote wa kitaa, hizi tuzo leo ni zenu, sijazipata kwa sifa, kwani mimi sikuzaliwa nazo, nimezikuta hapa duniani. Oya, nakubali sana.
Dinasi ya kuzaliwa na.
Sikuzaliwa nazo, tumepambana.
Dinase, kabla hujaondoka, wewe sio msanii chipukizi.
Yeah. Yeah.
Unapozungumza Dinase nyanda za juu kusini ni msanii mkubwa, lakini ukilinganisha hadhi yako Dinase na mafanikio ya muziki kwa kipato yakoje?
Yeah, kweli.
Tunaamini sanaa ni kazi.
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikotoka sipo tulipo. Ili kuwa ndoto kushika tuzo mbili kwa wakati mmoja kwenye washiriki wengi, si unaelewa? Watu wako zaidi ya 60. Unakuja unapata tuzo zote wewe. Sio jambo jepesi. So kuna kitu ambacho tumepiga, ni step kubwa, na I believe usiku huu, kesho asubuhi ni story nyingine. Dinase anaenda kuongeza mashabiki wengine wapya, lakini pia nimekutana na mashabiki wengine wapya. Kuna wengine walisikia tu nyimbo hawamjui Dinase, kwa mara ya kwanza wamemuona. So na uhakika kesho naenda kuongeza mashabiki wengine. Yaani kuanzia sasa kuna watu saizi wako ku stream nyimbo, wanaangalia vipi Dinase yuko vipi, kitu kama hicho hapo. So I believe naenda kuongeza na nazidi kufungua, nazidi kuchana kurasa.
Dinase ni msanii wa kitaifa, lakini unauonaje ushirikiano baina ya serikali na wasanii ndani ya mkoa wa Songwe? Na pengine ungekuwa na ushauri gani kwa serikali, nini wafanye ili kuendelea kuwainua wasanii hawa wa nyanda za juu kusini na Songwe?
Cha kwanza kabisa ni kama hichi kilichofanyika kwenye tuzo hizi, mgeni rasmi alikuwa DC. It means wanaanza kutuconnect na serikali moja kwa moja. Mimi nimefanya matukio mengi sana ambayo nilikuwa natamani serikali kinamna moja au nyingine iwepo, sikuweza kuifikia. Lakini kupitia tuzo hizi na uhakika na uwezo kumpata mkuu wa wilaya kama ameappreciate pale akaweza kutoa kitu chochote kwa Dinase, nikimfuata nikamwambia bwana nina jambo langu, it means tunaingia taratibu na I believe tutafika tunakoenda. Mwenyezi Mungu ana njia zake nyingi za kukufikisha kwa watu. Inawezekana siku ya leo ni njia ya kumfikisha Dinase anakoelekea.